Yes, pasi na shaka hali yako, afya yako na popote pale ulipo utakuwa ni mzima na mambo yanakwenda vile ambavyo wewe ulipanga na vile ambavyo Mwenyezi Mungu pia anapanga. Unapopanga Mwenyezi Mungu naye anapanga yake. Yapo ambayo yatakwenda sawa kulingana na vile ambavyo wewe ulipanga, lakini yapo ambayo hayataenda sawa kutokana na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukujalia pumzi, kuvuta pumzi, kuweza kufanya shughuli zako, harakati zako za maisha na hatimaye mambo yanakwenda sawasawa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tusisite kuwaombea dua wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia afya njema. Wapo wale ambao pia kwa namna moja ama nyingine wamelazwa hospitalini, wengine wako majumbani wakisumbuliwa na maradhi ama matatizo mbalimbali ya kilimwengu. Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia wasimame imara na waweze kuendelea na harakati zao za kila siku. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko mtu mbadi, mtu mbaya anaitwa Junior ambaye anasababisha sasa hivi unaisikia sauti ikiwa murwa kabisa, lakini picha ikiwa iko sawasawa HD kabisa, kama sio 4K ama 5K 6K. So nikukaribishe katika kipindi chetu cha Screenshot, moja ya kipindi pendwa kabisa ambacho of course mnakipenda na sisi tunafurahi, na ndio maana tunawaletea updates mbalimbali. So nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. This is means once tunapoweka zile trending news, info and all updates, basi wewe unakuwa wa kwanza, wa pili na watatu, wa nne na wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Katika meza yetu ya Screenshot tunaye mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alikuwa zake nchini Marekani kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kukamilisha albamu yake ambayo alituahidi kuiachia mwezi wa 9, but I think atakuwa amesogeza mbele kidogo kutokana na harakati za uchaguzi ama kampeni ambazo zinaendelea hivi sasa na baadaye uchaguzi. Diamond Platnumz alikuwa Marekani na moja ya vitu ambavyo tuliviona Marekani, tuliona project nyingi sana. Alikutana kina Ja Rule, alikutana na wanamuziki wengi, lakini moja ya wanamuziki ambao Diamond Platnumz alikutana nao ni pamoja na mwanamuziki bidada, mwanamama Ciara, mwanamuziki mkongwe wa muda mrefu, lakini mbali na ukongwe ni mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa kwenye music industry ya Marekani na dunia kwa ujumla. Baada ya kukutana na Ciara, tulijua tu labda kuna project itachukua muda, lakini imekuwa ni tofauti. Mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kuachia kionjo. Kwanza alianza Ciara, Diamond aliachia tu picha akiwa na Ciara, na baadaye tukamuona Ciara akaachia kionjo akiwa amesimama juu ya gari anacheza wimbo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini sio kucheza wimbo tu, kile kieneo ama kivesi ambacho Diamond Platnumz ameimba ndicho ambacho Ciara alikuwa anacheza. Ilichukua taharuki ama ilichukua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii dunia nzima, what's going on between Diamond Platnumz and Ciara? Lakini hatimaye tumeweza kuona wimbo Diamond Platnumz amefanikiwa kushirikishwa na Ciara. Hapa ndipo ambapo binafsi nataka nipashibishe vya kutosha. Ukiangalia progress, hatua za ukuaji wa mziki wa Diamond Platnumz zinazidi kupiga kasi kwelikweli. Kuna muda Diamond Platnumz kasi yake ilipungua, na yeye alisema imepungua kwa sababu alikuwa anashughulikia TV pamoja na radio, lakini alikuwa anashughulikia pia wasanii wake walioko katika lebo yake, na baada ya kukamilisha tumeona namna ambavyo Diamond Platnumz anavyofanya vurugu huko Marekani. Of course ni kama Marekani ameishika, imekuwa mikononi mwake, kama umemwangalia Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na kiukweli kumpata mwanamuziki ambaye anaweza kwenda na kasi ama anaweza kwenda na speed ambayo Diamond Platnumz yuko nayo, tunahitaji miaka mingi sana. Binafsi nikimwangalia Harmonize, si kwa kudharau wala si kwa ubaya wala si kwa kukebehi, nikimwangalia Harmonize, nikimwangalia Rayvanny, nikimwangalia Alikiba, Marioo na wanamuziki wengine, Naona kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa wanamuziki wengine kuweza kuini kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Kwanza kuna maeneo ambayo Diamond Platnumz amefanikiwa, anawazidi wenzake na ndio maana mambo yake yanakwenda. Eneo la kwanza nataka twende taratibu. Eneo la kwanza ni uchumi, fedha. Diamond ana fedha. Fedha zile zinamwezesha kufanya kile ambacho hakiwezekani. Unajua wanamuziki wa East Africa ni wanamuziki ambao wanadharaulika sana. At least sasa hivi value imeanza kupanda, lakini wanamuziki wa East Africa ni wanamuziki ambao wanadharaulika sana. So fedha ambayo Diamond anawalipa hawa wanamuziki imewafanya wale wanamuziki wa Marekani kuondoa dharau na kuacha kudharau hata wanamuziki wa East Africa, wa West Africa, Afrika Magharibi huko, kumradhi, hata wanamuziki wa Afrika Magharibi huko walikuwa wanawadharau sana. I mean Nigeria, Ghana, Cameroon na wengine walikuwa wanadharau sana Senegal, walikuwa wanadharau sana muziki wetu, lakini Diamond Platnumz baada ya kuwekeza pesa ya kutosha kwenye muziki, heshima imekuwa ni kubwa sana hata Marekani. Baadhi ya wanamuziki wanakuwa wakiheshimu muziki wa East Africa. Sio jambo dogo mtu kama Ciara, Ne-Yo, mtu kama Rick Ross, mtu kama Morgan Heritage, kuna huyu aliimba Omarion na wengine kadha wa kadha. Sio rahisi kupata kolabo zao, lakini kwa Diamond Platnumz it was just easy easy because kwanza ana talent, lakini pia nimetoka kusema hapo mtaji. Lakini mbali na mtaji, kitu kingine ambacho Diamond Platnumz anawazidi wenzake, unaweza kuwa una fedha lakini unao uthubutu, una roho ile ya kusacrifice pesa uliokuwa nayo bila kujua hii pesa yangu nayo sacrifice au nayo invest hapa itakuja au haitokuja. Hiyo roho sio kila mtu anayo. Ndio maana kuna wengine pesa zetu zinakaa kwenye mito, kuna wengine pesa zao zinakaa benki, kuna wengine it depends na roho yako, imani yako. Kuna watu hawana imani kuweka fedha zao benki au kwenye mitandao ya simu, wana imani kuweka fedha zao ndani. Wangapi wamefariki watu wakubwa, na tumewafuatilia tumegundua pesa zao zilikuwepo ndani tu. So that's how it is. Diamond Platnumz amewazidi ile roho ya kusacrifice. Let's say ana 1 billion ndani, kuchukua milioni 800, 600 kuinvest kwenye muziki afu akabaki na kiasi kidogo. Kwake Diamond Platnumz hilo ni jambo rahisi sana. So hiyo roho ya kusacrifice anayo na tumeiona, na mimi na mfano bora sana kwenye hili. Ukifuatilia wanamuziki wengi wana record label zao. Niletee mwanamuziki ambaye kwenye record label yake amefanikiwa. Yaani niletee mwanamuziki ambaye kwenye record label yake amefanikiwa, sio kina Harmonize, sio kina Alikiba, wakina Rayvanny, sio kina nani, wana record label zao. Kwa nini hazijafanikiwa? Hawana roho ya kutoa fedha kuinvest kwa wanamuziki wao, hawana hiyo roho. Lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye alimchukua Harmonize akampeleka Afrika, Afrika ikamtambua. Diamond Platnumz alimchukua Rayvanny akampeleka Afrika, Afrika ikamtambua, akampeleka Zuchu, akampeleka Mbosso. This is not easy, ni uwekezaji wa kutosha, na ndio maana unaona hawa kina Harmonize, wakina Rayvanny na wanamuziki wengine wanahangaika, wasanii wao hawafiki mbali. Why? Ni kwa sababu hawawezi kuwekeza vya kutosha katika muziki. Kwenye muziki wao tu hawainvest vya kutosha, itakuwaje kwa wanamuziki ambao sio wa kwao? So ukipima unaona Diamond Platnumz amewazidi engo kubwa sana wanamuziki wengi. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka kushare na wewe ni kwamba Diamond Platnumz ni mnyenyekevu. Yaani unajua connection is not coming in easy way, haiji kwa urahisi. Connection ili ije lazima uwe mnyenyekevu kwelikweli. Diamond Platnumz ni mtu ambaye akikutana na wanamuziki wakubwa anakuwa mnyenyekevu, anakuwa cool, anakuwa simple, nidhamu, heshima, msikivu ni vitu ambavyo vinakusaidia sana kufika. Wasanii wengi sana hapa nchini hawana usikivu, hawana nidhamu, hawana utulivu, na ndio maana huwezi kufika mahali popote. Mind you that guy. Ukiangalia wanamuziki wote, Diamond ndo mwenye invest, mwenye hizi tunasema hizi we call it endorsement. Diamond ndo mwanamuziki ambaye ana endorsement kubwa, makampuni makubwa ya kidunia Yamekuja kuwekeza kwa Diamond Platnumz. Why hizi kampuni kubwa za kidunia hata za hapa hapa nchini they don't invest much on Harmonize, maybe hawawekezi kwa Rayvanny sana, hawawekezi kwa why? Ni kwa sababu hawa wasanii kuna namna ambavyo wanakosea namna ya kubehave, wanakosea namna ya kubrandi brandi zao, lakini pia wanakosea namna ya kuishi katika jamii. Hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi sana, unapaswa kuvizingatia wewe msanii chipukizi ambaye una ndoto ya kuwa msanii mkubwa au mchezaji wa mpira mkubwa, ama you want to be a model, Miss, you want to be a boxer, unataka kuwa vyovyote vile, make sure mbele yako umetanguliza discipline, lakini tanguliza usikivu, nidhamu, na kitu cha mwisho uwe na roho ya kuwekeza kile unachokiingiza kiende kwenye uwekezaji. Ulikuwa na mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Mimi nataka kuona tu comment yako hapo chini kwa hiki ambacho nimekizungumza. Wewe binafsi mtazamo wako ni upi na taswira yako ni ipi? Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi mtu mbaya. Unaona sauti imekuwa clear kabisa na picha imekuwa more than HD. Basi huyo ni Junior ambaye amesababisha mambo yote yanakwenda barabara. Mimi nikutakia siku njema, see you next time, until next time. Ciao.